Bwana, wananchi Young Africans bado hawajamaliza usajili. Sasa wanahitaji material bora, yani sio tu unasajili mchezaji ndani ili mradi mchezaji mwenye material kucheza kwenye nembo kama ya Young Africans. So kutokana na hilo wanatafuta, inaelezwa kwamba kuna namba 6 ambaye tayari wameshamtarget kwenye kikosi chao. Wapo ambao wanaamini kwamba tayari wameshampata huyo namba 6, lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo niko nazo bado hawajampata, lakini wapo naye katika target. Yani mambo yanakwenda vizuri, huenda nyota huyu akaingia ndani ya kikosi cha Young Africans. Sasa ambaye anazungumzwa zaidi, nimeona baadhi ya vyanzo vinamtaja Mohamed Zoungrana, nyota wa klabu ya MC Alger ambaye anacheza kwenye safu ya ulinzi, nyota raia wa Burkina Faso na Ivory Coast. Inaelezwa kwamba ni yeye kwa maana eneo la wachezaji wa kigeni ambao wataongezwa kikosini hapo. Na ukiangalia Mohamed Zoungrana ni mchezaji ambaye ameshahusishwa sana na Young Africans of course. Young Africans kipindi kile wanakwenda kuchukua wachezaji Ivory Coast akina Stefan Kiazizi, baadaye akina Pacome Zouzoua, Yao Kouassi Attohoula, walikuwa pia, alikuwa anatajwa pia na Mohamed Zoungrana. Isivyo bahati Mohamed Zoungrana akaenda MC Alger ya Algeria. Performance yake ilikuwa bora pia hata akiwa na kikosi hiko cha MC Alger, ndiye ambaye anazungumzwa zaidi kuingia ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini nyota mwingine ambaye anatajwa zaidi ni Alphonse Mabula, na hapo ndo tutakaa zaidi kwa Alphonse Mabula. Mohamed Zoungrana of course ni dili ngumu kwa sababu Zoungrana bado ana mkataba mrefu na klabu ya MC Alger, bado yuko pale na ni mchezaji top performer, miongoni mwa wachezaji bora wa kikosi kile ni pamoja na yeye, na kutoka MC Alger ambako anaanza kwenye kikosi cha kwanza, timu ambayo ina msuli wa kiuchumi na kwenda Young Africans. Of course kwenye football hakuna transfers ambazo zinashindikana, lakini unaona kuna ugumu kwa huyu nyota kwenda Young Africans. Sisemi kwamba imeshindikana au imefungwa kabisa hiyo deal, lakini kwa wanaozungumza, mimi nikija kuichekecha naona kama kuna ugumu ndani yake. Tunamwangalia Alphonse Mabula. Alphonse Mabula ni nyota wa kimataifa wa Tanzania, yaani ni mchezaji wa Taifa Stars, na Watanzania wengi naamini walipata platform kubwa ya kumuona katika michuano ya AFCON hii ambayo imemalizika Morocco, akiwa na Taifa Stars, performance bora kabisa katika safu ya kiungo cha ulinzi akisaidiana na Faisal pale katika safu ya kiungo cha kushambulia alikuwa anampa uhuru sana Faisal pale uwanjani. Tutakuja kumwangalia kitaalamu mambo yako vipi, lakini Alphonse Mabula ni nyota ambaye kwa sasa hivi tunapozungumza ni free agent, yani yuko huru, hana mkataba na klabu yoyote, na hiyo inatokana na baada ya kumaliza mkataba wake na klabu yake ya huko Azerbaijan. So sasa hivi ni free agent, maana yake kuna ofa nyingi ambazo zimekwenda kwa Alphonse Mabula za hapa nyumbani Tanzania, lakini pia za mataifa mengine ya Europe. So Alphonse Mabula anazungumzwa kuhitajika na Young Africans. Alphonse Mabula wasifu wake hautishi kwa maana ya maeneo aliyopita pita, lakini akiwa uwanjani talenti yake exceptional, ni talent kubwa sana. Unajua kwa kikosi kama Taifa Stars kina wachezaji wengi wazuri of course ambao wanacheza kandanda hapa nyumbani, lakini just imagine Alphonse Mabula anacheza kandanda Azerbaijan, for that time anaitwa national team, yupo katika timu ya taifa ya Tanzania na anakwenda kuzima katika michuano mikubwa kama ya AFCON. Maana yake huyu mchezaji kuna kitu kikubwa ambacho mwalimu amekiona. Mbali na hapo, ni mchezaji ambaye tayari ameshapata exposure, anafahamu mazingira mengi ya mpira wa miguu, hususan kwa hiyo faida ya kucheza nje ya nchi. Lakini eneo la mwisho ni uwezo wake akiwa katika pitch, kwa maana ya kiuchezaji. Nilizungumzia hapa kwa ufupi. Alphonse Mabula ni kiungo ambaye unatamani, yani timu nyingi za nyumbani hapa au maybe za Kiafrika zinatamani kuwa na nyota kama huyu kwa sababu ya uwezo wake wa kusoma mchezo akiwa anacheza katika safu ya kiungo cha kiulinzi isa namba 6, lakini anaweza kuchezesha timu kutokea deep. Alikuwa akifanya hiyo kazi vizuri sana yeye pamoja na ushirikiano mkubwa na Faisal katika michuano ya AFCON. Just imagine, angalia mechi dhidi ya Tunisia katika michuano ya AFCON na of course na michezo tu mingine. Mwangalie Faisal. Faisal katika michuano ya AFCON alikuwa na performance yenye kuridhisha sana. Kwa nini? Kwa sababu chini yake Kuna mtu ambaye alikuwa anamrahisishia sana kazi. Alphonse Mabula alikuwa anapoka sana mipira, anafanya interception za kutosha, tackling za kutosha ili kupata mpira na kuanza na kina Faisal. Kwa hiyo Faisal na viungo wengine sio kama walikuwa wakabi, lakini walikuwa wanarahisishiwa kazi ya ukabaji na Mabula pamoja na walinzi pamoja na mawingers. Kwa hiyo ukipata mpira wanaangalia nani wa kumpa mpira huu. Sasa Faisal kwa creativity yake, kwa uwezo wake, ilikuwa anapokea mipira mingi na kuanza akitokea katika eneo la kiungo cha uchezeshaji. So kwa upande wa Alphonse Mabula, kwa kile ambacho alituonesha pia katika michuano mikubwa kama AFCON, kumbuka lile ni platform kubwa sana, jukwaa kubwa ambalo walicheza na wapinzani wazito, wapinzani wa daraja la juu, the like of kucheza na taifa kama Tunisia, kucheza na taifa kama Nigeria sio kitu kidogo, lakini ilimfanya Alphonse Mabula kuonesha performance nzuri akiwa uwanjani. So mbali na hapo unaangalia ndani ya Young Africans yenyewe, yani Young Africans nafasi yake iko vipi Alphonse? Young Africans kimsingi Mabula ni eneo lake ambalo analicheza ni eneo ambalo Young Africans ni kama hawana tuseme kiungo wa kiulinzi pase. Unajua Young Africans ukiangalia mchezaji ambaye anatokea zaidi katika hilo eneo ni Duke Abuya. Duke Abuya na Mudathir Yahya wanacheza kwenye combination nzuri sana kutokea hapa katika midfield. Kwa hiyo ni vile tu viungo wao Mudathir, Duke Abuya wana nguvu mbili, yaani wana nguvu ya kushambulia, wana nguvu ya kujihami pia. Kwa hiyo kuna faida ambayo wako nayo Young Africans, lakini pia wana Ibrahim Bacca ambaye ni namba 4 ambaye anaweza kusogea pia katika kituo kinachofuata kuplay as a number 6, kwa maana ya namba 4 ambaye anazunguka sana katika kituo. So ni kama wana advantage Young Africans katika safu yao ya kiungo cha kiulinzi. Lakini mbali na hapo last campaign walikuwepo akina Damaro Kamara ambaye alikuwa anacheza pia katika hilo eneo la safu ya kiungo cha kiulinzi, lakini ukimtoa Damaro Kamara maybe na kuna yule dogo Mzanzibari Casemiro, one of the best defensive midfielder, lakini immaturity, yani ndo wanamkuza wanamtengeneza. Ukitoa hao defensive midfielder pase, Mudathir anacheza kwenye box ya pili, anaenjoy zaidi. Duke Abuya ametokea kwenye winga, ujue ni winga, lakini sasa hivi anacheza katika lile eneo na nyota wengine wa Young Africans. Kwa hiyo unaona Young Africans tangu yameondoka material ya Khalid Aucho wanakosa yule typical defensive midfielder, holding sometimes you can call it, wanamkosa mtu wa namna hiyo. So kuwa na mchezaji kama Alphonse Mabula kikosini, maana yake unakuwa na guarantee ya kuwa na mchezaji ambaye anaweza kukupa kazi nzuri, anaweza kukupa role nzuri uwanjani ya kucheza kama kiungo wa kiulinzi pase ambaye unakuwa naye kwenye kikosi. Lakini kumbuka ni nyota ambaye anatarajiwa pia kuwepo katika kikosi cha timu ya taifa katika platform kubwa la michuano kama ya AFCON. So haiwezi kuwa rahisi kwa Young Africans kumpata moja kwa moja kwa sababu pia inaelezwa kuna ofa nyingine pia kutoka katika mataifa mbalimbali ya Europe. So huenda ikawa kuna changamoto ya kumpata, lakini kama wanakamilisha hii deal basi itakuwa wamekwenda kuweka zege lenye ujazo mwingi sana sana wa saruji au simenti. So kwa upande wangu naona Alphonse Mabula ni nyota ambaye ndani ya Young Africans ana uwezo wa kuingia moja kwa moja kikosini, kwa sababu Young Africans wanakosa kiungo wa aina yake sasa hivi. Kumbuka kwamba Damaro Kamara inaelezwa kwamba ataondoka kikosini hapo. Hiyo ni taarifa inayoelekezwa. Unajua Young Africans wenyewe pia kwa miaka hivi karibuni wamekuwa waage wachezaji, kwa hiyo unasubiri tu kuona kinachoendelea kutokea, ndio hiko hiko ambacho tunapita nacho. So Alphonse Mabula, one of the best defensive midfielder, ni mzuri sana. Good thing ni kwamba ni Mtanzania na ni mchezaji ambaye anaweza kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Young Africans endapo watampata. Anyways, Mabula naamini wengi mnamfahamu, wote kama sio wengi mnamfahamu, lakini kwa unavyoona ni nyota ambaye anastahili kwenda kucheza Young Africans au bado anatakiwa kwenda kupambana zaidi kimataifa? Niandikie comment yako kwenye comment section hapo, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Mzinga Sports.